Yaani mnapigizana makelele ni ya nini hapa? Maana tusielewe jamani, asubuhi yote hii mikelele tu mpaka vichwa vinauma. Aliongea Nazin. Kwanza mnafanya asubuhi ikose baraka, iwe na mikosi kwa sababu yenu tu hapa. Aliongea dokta huku akiweka miwani yake vizuri. Kwani mnamtafuta nani? Au kuna shida gani labda? Aliuliza kijana Tyson ambaye alitokea msituni huku akiwa na matunda na kula. Hapo watu wote walimuona Deria akinyanyuka na kumfuata Tyson huku akionekana kama na wasiwasi. Sasa ulienda wapi na wewe kutufanya watu tuwe na pressure? Kwanza hujaumia sehemu yoyote kweli? Maana unafanya asubuhi iamke na watu kupigizana makelele tu. Nadhani kila kitu kipo tayari, hivyo tunaweza kwenda tu sasa. Twende muda huu kabla jua halijachomoza. Aliongea Tyson ambaye hakutaka kumjibu Deria kila alichokuwa amemuuliza. Alijisikia vibaya sana Deria kufanywa vile. Mimi najua tu Tyson hampendi Deria. Unaona mtu anaongea na yeye ila anaongea vitu vingine. Nilikwambia nipende mimi tu, ninayejua thamani yako. Hutaki sasa. Umejionea mwenyewe, shauri yako. Aliongea Karusi kwa kupandikiza chuki zaidi kwa Deria. Ila nawe mwanaume jamani, mbea sana weka. Hata sijapata kuona. Sasa wewe hapo inakuhusu nini? Au ndo unajua utapendwa? Pole yako, mapenzi yako hivyo nakwambia. Utakuja kujutia tu. Aliongea Nazin. Afu unapenda sana kunifuatilia kwenye anga zangu wewe. Nitakuja kukumiza wewe, jifanye tu unawashawasha mwili mzima, nitakukuna. Aliongea kwa hasira Karusi huku akimtazama kwa jicho baya sana binti Nazin. Hebu kuweni na heshima basi. Mzee huyo hamuoni. Mimi naongoza njia, ila kumbuka, ukisikia sauti nyuma usigeuke. Maana hao watakuwa ni majini ya msitu na mbele wanaweza kututokezea pia. Ukiona live ukiwa mwoga unakwenda na maji. Hivyo kuweni makini, msije mkajutia baadaye. Aliongea Tyson huku akiongoza njia. Safari ikaanza, huku baba na mwana kama kawaida kuanza kujadili umbea. Hapo anajiona kweli yani, wakati hakuna chochote. Mimi sasa nataka nione kama kweli akisemacho kipo. Aliongea Karusi. Hata mimi mwenyewe simwamini huyu mtoto. Huyu mtoto mdogo tu, ila anataka kujifanyia ni mjuaji kwa kila kitu. Aliongea baba Karusi naye. Mimi nataka tuone kama kweli alichotuambia kipo au hakuna. Ndio njia ya kumpata Deria wangu. Aliongea Karusi huku akiwa bado hana imani na maneno ya Tyson, ambapo alitembea umbali wa heka moja tu, vituko vilianza. Watu wa ajabu walikuwa wanapita mbele yao huku wanacheka sana na kuita majina yao. Hapo kila mmoja alianza kutetemeka, huku wanawake wote walienda kumshikilia Tyson kwa nguvu, kila mmoja akiongea lake. Kila mmoja akiomba msaada, Tyson nisaidie jamani, mizimu itatua. Naomba usiniache mimi Tyson, maana wewe ni shemeji yangu. Utamuoa kabisa Deria, nilinde jamani. Bibi mpishi pamoja na binti Nazi walimkumbatia Tyson, walimshikilia kwa nguvu sana. Deria mwenyewe alikuwa kimya tu, naye pia alikuwa amemkumbatia Tyson, hakusema chochote. Jamani, naomba mniache. Mimi nimewaambia kila mmoja atulie kimya na usidanganyike na hizo sauti. Kama unaona huwezi, fumba macho kabisa, huku kila mmoja mshike mwenzie mkono, na hakuna kuachia mkono mwenzako, maana itakula kwako. Alitoa kauli hiyo Tyson huku akiwa yeye ndo anatangulia, huku wa pili akiwa Deria. Walijipanga huku kila mmoja akimshika mkono mwenzie. Hapo Tyson alianza kutembea hatua za taratibu kweli, huku naye akiwa kafumba macho anatembea tu kwa hisia, maana vitu vya ajabu vinapita mbele yake na vilikuwa vinacheka mno. Kuweni makini tafadhali, usije ukadanganyika. Aliongea Tyson kwa msisitizo sana akiwa anawakumbusha. Safari iliendelea huku mizimu ile ikiwatokea mara kwa mara. Misauti ajabu ilisikika, hakika kulitisha kila kona.
Kila mmoja aliomba alivyokuwa anajua yeye. Walitembea hadi walivuka kwenye kikwazo kile, huku kila mmoja akipumua. Sasa hata hamu ya kwenda mbele ikawa imewakata kabisa. Kwa mtindo huu tutafika salama kweli huko tunakokwenda jamani? Aliongea mpiga picha. Hata mimi nina wasiwasi, ila tusikate tamaa, maana tulikotoka kwenyewe ni mbali, tunakokwenda ndo mbali zaidi, aliongea bibi mpishi. Jamani, nimeona matunda mazuri hadi raha, mti wenyewe unapendeza, aliongea binti Nazin huku akisimama na kutaka kwenda kule. Hapana, usiende huko, ni hatari sana, unaweza kuzama. Usijaribu kabisa, tupo bado kwenye mitego mjue, aliongea Tyson na kumfanya Nazin kukaa chini kwa kuchoka kabisa. Mimi naenda bana, kila kitu anajifanya anajua, kwani nani? Aliongea Karusi huku akinyanyuka na kutaka kwenda kwenye mti ambao ulikuwa unavutia jinsi ulivyo. Nenda, hakuzui mtu, ila ukipata tatizo mimi siji kukusaidia kwa chochote kile. Hapo utakapokuwa nadhani tutakuwa tumeelewana, aliongea Tyson huku akiondoka kabisa sehemu ile na kwenda kujitenga mbali kidogo na wenzake, akifuatiwa na rafiki yake ambaye ni mfanyakazi wake Sayuki. Mimi naenda, maana sasa huku tunakuelekea unatuambia hata mkojo tusikojoe, pumbavu kabisa we, aliongea Karusi na kwenda zake kwenye ule mti, huku kila mmoja akimshangaa. Kwa upande wa kijana Tyson na Sayuki, kwani huyu jamaa ana matatizo gani? Mbona kila kitu yeye ni mpinzani wako bosi? Mwache mwenyewe ajione. Afu kingine nishakukatalia usiniite mimi bosi, mimi sipendi hilo jina. Ah, samahani. Ila nimezoea hivyo. Vipi, umefanikiwa hata kumpiga bosi Deria? Yaani Sayuki bwana, unajua tuko kwenye matatizo. Wewe unawaza mambo hayo. Hayo mambo hayana msingi wowote. Mimi simtaki kwanza. Mwanamke mwenye analinga sana yule. Unataka kujifanya msiri kama nini? Wakati umekataliwa huko, kila mmoja anajua. Sasa kama ulikuwa unajua, ya nini kuniuliza? Mimi mshamba, eh? Kwanza, hebu toka, niache mimi mwenyewe. Mimi siondoki. Kama hujui kutongoza wewe niambie nikufundishe. Aliongea Sayuki huku wakiendelea na story nyingine. Walifurahi kwa pamoja. Jamani, mbona kama Karusi anadidimia au sio ni mimi? Aliuliza bidada Nazin na kufanya watu wote wageuke kule alipo Karusi na kumtazama. Ni kweli anazama yule jamani, tukamsaidie, aliongea Deria naye huku akisimama. Nadhani naye kuna muda ana kihelehele sana, tumwachage aonje joto la jiwe kidogo, aliongea bibi mpishi. We kumbe mwanamke mjinga sana, na we ni mshamba sana. Nilizani una umri huo mkubwa utakuwa na huruma, kumbe una roho mbaya sana. Kwanza inaonyesha wewe hujawahi kusikia uchungu wa mtoto, huna hata wa kumuiba tu. Shenzi kabisa wewe, aliongea kwa hasira sana baba Karusi. He? We baba, jiheshimu sana. Kama toto lako chizi lisiambiwe ukweli, kisa nini? Mimi nitalisema tu. Kama kunichukia nichukie. Hatuwezi kujenga na jitu pumbavu kama lile, aliongea bibi mpishi kwa kucharuka kweli kweli. Jamani, tuache kugombana, tukamsaidia kwanza Karusi, anazidi kuzama, atakufa, aliongea Deria ambaye sasa ilimbidi kuingilia kati, maana vita sasa ndo ilianza. Sasa tunaenda kumsaidiaje? Maana hatujui chochote. Tukamwombe msaada Tyson. Yeye ndo anajua vitu vingi katika msitu huu. Kama hii, Sinaona alitukataza, ila ubishi wa Karusi ndio umemponza. Aliongea Nazin kwa kutoa ushauri. Nadhani Tyson alishatoa tahadhari kwamba kikitokea kitu yeye hayupo. Ndio maana kaenda kujitenga mbali kabisa. Tufanye mpango jamani. Ila mjomba, wewe wanajeshi si hawa ndio ulisema watatulinda? Sasa si wakamuokoe? Aliongea Deria. Tayari wengine wamekwisha kwenda kule. Hivyo ondoeni wasiwasi. Nataka kumwonyesha Tyson kwamba mimi ni mtu wa namna gani, au wanajeshi hawa niliowaleta huku wana nguvu namna gani. Aliongea kwa dharau Baba Karusi, ambapo sasa watu walikuwa wanatazama jinsi anavyookolewa. Karusi ambaye mwili mzima ulikuwa umejaa matope tupu ambayo yana minyoo ile inayokulaga udongo. Nadhani Deria umejionea mwenyewe jinsi jeshi langu lilivyo vizuri. Ndiyo mjomba. Sasa hata mimi nitakuwa na amani kabisa, sio chochote. Aliongea Deria ambaye alimsogelea Karusi. Kwa upande wa Sayuki pamoja na Tyson. Tyson, hebu tazama kule. Itakuwa kile ulichokisema kimetokea huko. Wewe waache kwanza, maana mimi mwenzao nimesoma kwenye kitabu. Vitu vingi sana nimesoma na ramani nimeikalili kwenye kichwa changu tayari. Japo ninayo ile ya ajabu, ndo maana najua vitu vingi sana. Ona. Naona Deria anakuja huku. Ngoja mimi niondoke nikupishe. Ujitutumue sasa. Aliongea Sayuki huku akitaka kunyanyuka. Sayuki alipotaka kunyanyuka, Tyson alimzuia kwa kumshika mkono. Yaani inaonekana wewe ndio umeoga zaidi kuliko mimi. Maana hata kukaa tu karibu na mwanamke kwako ni shida. Kwanza demu mwenyewe ninaye ni demu mwenyewe nimeamua kuachana naye. Hivyo tulia tu hapa, hamna haja ya kuondoka. Aliongea Tyson kana kwamba labda Deria alikuwa ni demu wake. Alimfanya Sayuki kucheka kimya kimya bila kutoa sauti, maana Deria alikuwa karibu sana. Okay, ngoja mimi nitazame picha nzima sasa, jinsi itakavyokuwa dada Deki. Aliongea Sayuki na kujikausha kimya. Hivi, kwa nini wewe Tyson unakuwa na roho mbaya namna hiyo? Aliongea Deria baada ya kufika tu. Nimekuwa muuza sumu nini? Mpaka na roho mbaya. Maana ninachojua wauza sumu ndo wana roho mbaya. Sijamaanisha muuza sumu mimi. Nimesema hivyo kutokana na mtu anataka kufa. Wewe umetulia tu kimya, au kwa sababu una chuki naye? Eh? Nini mnagombana mara kwa mara? Ukaona bora afe. Ila kwa taarifa yako, wanajeshi wamemwokoa. Wewe baki na diro lako libaya tu. Sayuki, naomba ukampeleke kwa dokta huyu dada. Labda ana matatizo kidogo. Sasa mimi ulitaka nipae nikamuokoe. Na kingine, kama mnaona mimi siwafai, niambieni niondoke tu, nirudi nilipotoka, lakini sio kunisema. Aliongea Tyson ambaye naye hasira zilimshika akashindwa kujizuia kuongea maneno yale ambayo yalimuumiza zaidi Deria. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekuwa chizi, si ndio? Tutaonana. Aliongea kwa hasira Deria huku machozi yanamtoka. Utakavyoamua ndio hivyo hivyo bana. Kwanza mimi nilikuwa sina hata mpango wa kuja, mlinifuata wenyewe. Sasa hivi mnataka kuniona mimi mbaya, fanyeni mtakachokiona kinawafaa. Naam, aliongea Tyson huku akiondoka zake kabisa mitaa ile, akimwacha Deria ambaye machozi alikuwa anamtoka huku akishangazwa na hasira za Tyson jinsi alivyobadilika hadi usoni alikuwa ni mwekundu kabisa. Naomba umsamehe bosi wangu, nadhani kaongea kwa hasira tu, ila akitulia lazima atakuja kukomba msamaha. Aliongea Sayuki kumtuliza Deria, ambaye Deria hakusema kitu zaidi ya kurudi kule kwa wenzake ambao walimshangaa kidogo. He? Mwenzetu vipi? Mbona kama unalia, kuna tatizo? Huko ulikotoka salama kweli huko? Aliuliza binti Nazin na kufanya watu wote wamtazame Deria. Huko hata sio kwema, maana leo nimemwona Tyson mwingine kabisa. Maana hasira alizokuwa nazo mpaka zilinitisha. Hakika kumbe watu wapole nyie msiwatanie. Aliongea Deria huku akiwa anajifuta futa machozi. Kwani Ni mmegombana au? Aliuliza bibi mpishi. Hapana. Nilienda kumsema kidogo. Kwa nini aliamua kususa wakati anajua kabisa mwenzake angeweza hata kufa? Na wewe bibie, sasa umezidi. Mtu alishatoa onyo mwanzo kabisa, ila mtu hajamsikia, ila bado tena unaenda kumsema. Haya, umekipata ulichokitaka. Aliongea Nazin. Nadhani muda huyu kijana kutuongoza umekwisha. Hebu Daki, namuomba yule kijana hapa. Aliongea baba Karusi huku akiwa na hasira sana. Kwa hiyo mjomba, mnataka kumuua au? Aliuliza Deria kwa mshangao sana, huku moyo wa huruma ukianza kumwingia. Hapana, ila nataka tuchukue ramani, maana ndo inayompa kiburi. Na sisi tunamnyenyekea yeye kwa sababu ya ramani. Alijibu baba Karusi, ambapo Daki mkuu wa kikosi cha jeshi hakutaka kupoteza muda. Alichukua vijana na kwenda kumchukua Tyson. Lakini katusaidia yule kijana kwa vitu vingi sana. Kwa nini hatumwamini na tunataka kumfanyia vitu ambavyo sio vizuri? Aliongea Miki ambaye ni mpiga picha. Naam. Kwa upande wa Tyson, akiwa na hasira zake katulia kwenye kimto kidogo ambacho kilikuwa kinapitisha maji. Alikuwa yeye pamoja na yule jamaa yake Sayuki. Hasira sana sasa kaka, punguza. Mandem kaondoka huku akiwa analia ujue. Aliongea Sayuki kabla hajajibu chochote Tyson. Daki alifika na vijana wake. Tyson, kwa hiari yako wewe mwenyewe, twende, unaitwa na boss. Hatutaki kukuumiza. Nilijua tu lazima nitatumiwa watu. Ndio maana sikuenda mbali. Nataka tumalizane tu hapa hapa ili kila mmoja apite njia yake. Aliongea Tyson ambaye alikuwa hana hata wasiwasi. Sasa kaka, huoni itakuwa msala pale utakapofika? Aliongea Sayuki kwa kuhofu kidogo. Usiwaze, mimi najiamini msituni. Ni kama nyumbani kwetu. Twende. Aliongea Tyson huku akiongozana na Daki mpaka walipokuwa watu wote. Boss, nadhani nimemfikisha huyu hapa Tyson. Kazi ni kwako. Yeah, hata mimi namuona. Kijana, sitaki kukuumiza. Naomba ramani ya msitu huu wote, kisha kila mmoja atapita njia yake. Sitakudhuru kwa chochote, ila ukiwa mkaidi utakiona cha mtema kuni. Mzee, wala hata usijisumbue kuongea sana. Ramani hii hapa, chukua. Niwatakie tu safari njema, maana mimi napita njia yangu. Kama tukikutana huko mbele hakuna shida, na mimi kuna mambo yangu nayafuatilia. Hayo ndo mambo sasa. Unaweza kwenda kijana. Aliongea baba Karusi huku akitabasamu, maana akapata ramani yote. Wakati huo Karusi naye alizinduka, alisikia yote yale, naye alifurahi sana. Nyinyi mnaweza kutangulia tu, mi bado nipo nasubiri kula, maana Sayuki anapika kule. Sawa sawa. Sasa jamani, nadhani safari ianze tena. Hapa hakuna kusubiri tena. Aliongea baba Karusi huku akiwa ndo kiongozi wa msafara na ulinzi mkali kutoka kwa Daki akiwa na vijana wake matata kabisa. Watu wote walimwangalia kwa jicho la huruma sana Tyson, maana akawasaidia japo kwa kidogo. Deria ambaye alishindwa kabisa kumwaga, maana alijihisi yeye ndiye mkosaji. Waliondoka huku Tyson akiwasindikiza kwa macho mpaka walipopotea. Yeye alienda pale alipo Sayuki jamaa yake. Oya bro, tusubiri wasoge mbele kidogo ili na sisi tuanze safari. Unajua kwa akili zao ndogo wanajua wamekukomesha, kumbe wamejikomesha wao wenyewe jinsi ya kusoma ramani ile. Hakuna mtaalamu wa kweli atakayeweza kusoma.
Aliongea Sayuki. Labda watakuwa wenyewe wataalamu kwenye mambo hayo. Tusubiri tuone. Aliongea pia Tyson huku mawazo kidogo yalikuwa yapo kichwani. Naam. Kwa upande wa Baba Karusi na watu wote ambao waliamini kupitia yeye watafika na kufanikisha wakitakacho. Daki, ramani inasemaje? Twende kushoto au kulia? Maana njia nazo inatakiwa tupite yenye akili, la sivyo tutajikuta paradiso sasa hivi. Aliongea Baba Karusi na kufanya watu wacheke kidogo. Do. Bosi, mimi kusema kweli utanisamehe tu, maana hii ramani naona haisomeki kwa kweli. Aliongea Daki huku akawa anamtazama tu na kuona michoro ya ajabu ajabu. Hebu lete. Naona sasa wewe umepanga kuniaibisha mimi na babangu. Aliongea Karusi huku akifanya kupola ile ramani na kuanza kutazama naye, lakini hakuona kitu. Baba, hapa hamna kitu. Lazima ule mjinga mchawi tu. Mimi nawaambia itawezekana hata msitu huu hauna maajabu yoyote, ila mpumbavu yule alikuwa anatuchezea tu akili. Mbona sioni kitu hapa kwenye ramani? Aliongea Karusi huku akiwa bado anampondea Tyson. Hebu acha ujinga upumbavu wewe. Kila kitu anatuchezeaje? Wakati hata kabla hatujaja huku watu tayari walishasoma historia ya msitu huu na kujua una maajabu. Kama wote mmeshindwa kusoma ramani hiyo, nadhani Kamanda Daki wewe unatakiwa kuongoza njia. Aliongea Baba Karusi huku akiwa hana hata chembe ya utani. Hakuna shida bosi, maana ni kazi yangu pia. Tuanze safari sasa. Aliongea Daki kwa kujiona sasa yeye ndiyo kila kitu pale msituni. Hapana, nitaongoza mimi, najiamini Daki, kaa pembeni yangu. Aliongea Karusi kwa kudakia huku akianza kuongoza njia. Watu nao bila yana walimfuata huku kila mmoja alikuwa na hofu moyoni mwake. Walitembea kama kilomita 400 hivi, huku Karusi kama kawaida yake alikuwa kijinadi. Niliwaambia mimi huku hatuhitaji watu kama wale ambao wanalinga kama mademu bwana. Mimi nitawafikisha mtakapo. Mjiamini tu. Aliongea Karusi huku watu wakifurahia sana. Safi sana kijana wangu. Na kuamini, najua hapa nina mtoto dume sasa. Tukirudi nitakuozesha Deria ambaye unampenda sana. Aliongea Baba Karusi na kufanya watu washangilie huku wakijisahau kabisa kama wapo kwenye msitu wa ajabu. Walijisahau. Hapo sasa baba umeongea pointi sana. Ulijuaje nampenda Deria? Aliongea kwa furaha sana Karusi. Kwani Deria mwenyewe anasemaje? Maana ipo kimya tu eti mama. Aliongea binti Nazani kwa kumchokoza tu mwenzie Deria. Jamani, hebu acheni kuongea mambo hayo. Hayana msingi. Mnaona nini kule mbele? Aliongea Deria huku akiwaonyesha wenzake na wote macho mbele na kumwona chui wa ajabu, maana ni mkubwa sana na ambaye alikuwa anawatazama kwa uchu mno. Lilikuwa ni chui likubwa sana. Mama yangu, leo ndo mwisho wangu, ila nilipenda kuishi jamani mwenzenu. Aliongea bibi Mpishi kwa uoga sana. Mbona kama anakuja kwetu au sio vizuri? Aliongea Dr. Miki kwa taharuki na ghafla wakashangaa, yule chui kapotea, haonekani tena. Sasa unaona vimbwanga vimeanza. Aliongea binti Nazani huku akiwa amesimama. Na nyinyi mmezidi uoga bwana. Huyo chui yuko wapi? Au ananiogopa mimi? Aliongea Karusi huku akawa anajiona kwamba yeye ndiye mshindi. Deria, sasa tutakoma na tutamkumbuka Tyson muda sio mrefu. Aliongea Nazani ambaye aliganda kidogo huku haendi mbele wala harudi nyuma.
Kabla Deria hajaongea chochote, ghafla tu chui alitokea katikati yao na kuwafanya watu wasambaratike, huku kila mmoja akilia kwa lugha yake. Mwingine mama nakufa, mwingine baba njoo nisaidie. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika, ni mbio mtindo mmoja. Wakiwa wanakimbia, mara ilisikika sauti ya ajabu ambayo ilikuwa inaumiza sana masikio. Ilikuwa ni sauti ya ajabu.
Karibuni sana. Nilikuwa na njaa, hakika nimejipatia minofu ya bure.
Ilisikika sauti ile huku watu wote wakijirundika kwa pamoja. Daki, wewe si mwanajeshi, sasa unaogopa nini? Aliuliza Baba Karusi. Utanisamee bosi, maana kwenye kufa kuna mwanajeshi hapa, kila mmoja anaokoa roho yake. Aliongea Daki huku naye kajificha. Mbona kumetulia kimya? Inaonekana chui kakimbia. Tufanye mpango tuondoke hapa haraka sana. Aliongea Baba Karusi. Mimi niliwaambia tusimtimue yule Tyson, maana anajua vizuri mambo ya misitu zaidi, ila tu ni ubishi wetu sisi. Ona sasa tunataka kufa. Aliongea bibi mpishi huku akiwa amechukia kweli kweli. Na unavyompenda Tyson kama mumeo vile, kama unamtaka zaidi rudi tulikotoka, utamkuta, sio kutuambia vitu vya kijinga kijinga tu. Aliongea Karusi huku akiwa amesimama. Mimi nimeshawaambia nitawalinda kwa chochote kitakachotokea. Aliongea tena Karusi huku akiwa serious kweli kweli. Ama nyoka huyo kwako Karusi. Aliongea Deria kwa utani na kufanya Karusi apige mayowe kweli kweli. We Daki, mpige risasi asije kuning'ata wewe nyoka, mpige. Aliongea Karusi huku tayari kadakia kwenye mti na yupo juu kabisa. Sasa kama nyoka unaogopa hivyo, je, akitokea chatu itakuwaje? Aliongea Deria huku akiwa anacheka. Kuna muda na wewe unaniuzi na utani wako, ila basi tu. Aliongea Karusi huku akiwa anashuka chini ya mti. Kwa upande wa Tyson pamoja na Sayuki, Tyson akamwambia Sayuki ya kwamba naona wale jamaa wamepita njia yenye mazingaombwe, watajijua wenyewe. Sisi tupite hii, watatukuta mbele. Sasa umuonee huruma mpenzi wako Deria? Jamaa wangu, bora tupite tukawasaidie. Hapana. Ukitaka kupambana na nyani usimwangalie usoni. Ngoja wapitie msoto kwanza. Hadi wakitoboza tulipo sisi, heshima itakuwepo. Tu, ila mimi nawaonea huruma sana. Ila ubishi na ubinafsi ndio umewaponza. Aliongea Sayuki na safari ilianza. Kwa upande wa kina Deria, alionekana Baba Karusi kuzungumza. Sasa jamani, huku tunakoenda hakikisheni kila mmoja anajilinda yeye mwenyewe. Hakuna kulindana huku. Aliongea Baba Karusi. Ila mimi nitamlinda kipenzi changu cha moyo, sitakubali ateseke. Aliongea Karusi huku akianza kutembea. Stori nyingi walipiga, ila hawakutembea sana, walianza kusikia majogoo yanawika msituni. Jamani, sasa huku tunakoenda nahisi ni hatari inaongezeka. Kuku katoka wapi hadi aje kuika huku jamani? Aliongea bibi mpishi, ila Deria ni kama alikumbuka maneno ya Tyson siku moja wakiwa katika story aliwahi kuambiwa, unajua msituni kuna nyoka wanaitwa kijogoo. Ukitaka nyoka huyo asikugonge, basi wewe tembea bila kupiga hata kelele, maana ukipiga tu kelele umekwenda na maji. Ana sumu kali sana yule, unakufa sasa hivi akikugonga. Yalikuwa ni maneno ya Tyson ambayo Deria aliyakumbuka. Jamani, hao ni nyoka tena hatari.
Na tukitaka tupite salama, tusipige kelele, maana nyoka hao na kelele wamepishana. Kweni makini, aliongea Deria kwa kuwaambia wenzake. Do, umeanza sasa kutudanganya Deria, au unamsikiliza yule Tyson mongo mongo kama nyie? Twendeni, kweni huru kwa chochote bana, mimi nawalinda, aliongea Karusi huku akijifanya yeye ndo yeye. Naisi atakuwa kajisahau, maana muda mfupi tu umetoka kunusulika kifo, lakini bado unachoongea ni pumba tu. Kama wewe mbishi, endelea na mikelele yako, aliongea binti Nazani kwa hasira kidogo. Alafu unajua mwanamke, mimi ninapokuwa naongea na kipenzi cha moyo wangu sitaki mjinga yote kuingilia. Ipo siku nitakuwa kwa sababu ya kielele chako kitakuponza, aliongea Karusi naye akiwa kachukia. Ebu naomba kila mmoja aache kelele na kuanza kufikiria atatokaje salama hapa, maana kifo unakiona hapa. Kazi ni kwako, utachagua kufa au kupona. Ni wewe Daki kamanda, ongoza njia twende, aliongea baba Karusi huku akiwa ndo wa pili. Alikuwa ni wa pili kwenye kuongoza njia. Nikiona tu nimetoboza na nimekutana hata na kwa bahati mbaya na Tyson, mtanisamee, nitafuatana naye, nyie nitawaacha, aliongea binti Nazani huku akiwa anatembea taratibu, safari ni mdogo mdogo. Naam, Daki alionekana kuongoza njia huku akiwa na wanajeshi wake wakiwa makini sana. Wakati safari inaendelea, mara ghafla Daki alimuona chatu mkubwa sana. Alafu kwa bahati mbaya kijana wake alikuwa hajamuona yule chatu na alikuwa anaelekea kule kule. Wakati huo tayari walishafika kwenye nyoka wanaolia kama jogoo. Angalia mbele wewe chatu huyo, aliongea Daki kwa sauti ili kumwokoa kijana wake, ambapo alipulizwa na nyoka kijogoo ambaye alisikia kelele ile. Daki alilala chini kimya, huku hata pumzi yake alikuwa na hema kwa taratibu kweli, ila macho yalikuwa kwa kijana wake ambaye bado alishtuka zaidi baada ya kukutana macho kwa macho na chatu ambaye alionekana hana njaa, ndio maana hakuwa na time naye, ila yeye sasa ni kama alikuwa amechanganyikiwa. Mama we, nisaidie mwanao, mimi nakufa, aliongea kwa sauti kubwa huku anatoka mbio, kilio juu. Hakufika hata mbali. Nyoka kijogoo alimfikia na kumgonga utosini huku watu wote wanashuhudia. Hapo sasa ndo Karusi nusu haja zote zimtoke, maana ni mwoga sana, huku akiona tukio lile la ajabu sana na kutazama jinsi nyoka yule anavyokimbia kwenye miti, yani anahama tu mti huu anarukia mti mwingine. Kila mmoja alitulia kimya na kuanza kutembea. Kila mmoja alianza kutembea na tumbo, ambapo alitembea kidogo tu na walishangaa wametokeza sehemu nyingine, yani kimaajabu tu. Huko kulikuwa kimya zaidi, wanyama walikuwa wanalia, kulikuwa kimya. Siamini nimetoka salama pale na huku sijui nimetokewa wapi jamani mimi, aliongea bibi mpishi. Jamani, huku kunatisha sana, mpaka natamani ningekuwa na uwezo nirudi nyumbani kabisa, maana kama kuja hapa hapana. Tumeletwa kimeujiza tu, kama kuvutwa fulani hivi na kitu, aliongea dokta. Hapa ndo tutajua yupi wa kweli yupi mwongo jamani. Tyson ni kijana ambaye anatupenda wote na ndio maana alikuwa anatupitisha njia nzuri na salama, na kama kuna hatari anatuambia mapema, aliongea mpiga picha na kufanya kila mmoja kumsifia Tyson. Hiyo kitu ilimuumiza sana Karusi kuona mwenzake anasifiwa na ili hali hayupo kabisa kwenye msafara ule. Aliamua kwenda kutulia peke yake kwanza, maana angeweza kumpiga hata mtu. Sio yeye tu, hata Deria ambaye alikuwa anajiuliza maswali mengi sana. Ila kuna muda hakikata mimi na misi uwepo wako Tyson. Licha ya kusaidia watu njia, napenda jinsi unavyonisifia. Sijui uko wapi kwa sasa. Natamani nikuone tena japo kidogo niridhike.
Aliongea na nafsi yake Deria. Na mwazaje mtu kama yule bana? Kwanza na roho mbaya. Sitaki. Na nikikutana naye nitamwomba msamaha ili aniongoze njia tu. Nikifanikiwa hakika nitamtupilia mbali huko. Kwanza bado ananuka mikojo. Aliongea tena na nafsi yake kwa kujijibu yeye mwenyewe Deria. Mwenzetu vipi, mbona naona umefika mbali kimawazo, na mawazo gani shoga? Aliuliza binti Nazani ambaye ndo alikuja kumshtua Deria kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Hakuna kitu, nipo sawa tu. Nawaza safari itakavyokuwa. Aliongea Deria kwa kudanganya. Naona umeshamkumbuka tayari Tyson, eh? Ila unajifanya nunda. Ngoja niendelee kuona sasa ununda wako. Aliongea Nazani. Jamani, safari nadhani iendelee. Tutasimama hapo mbele kuweka kambi ambapo tutalala. Aliongea Baba Karusi huku watu wote wakinyanyuka na kuanza kutembea, huku yeye akimfuata mwanae Karusi. Nadhani mimi natakiwa kupata ilo ua la uponyaji ili nimuoe sasa Deria, maana nikiwa nalo hawezi nikataa. Aliongea Karusi huku safari inaendelea. Usijali, toka mwanzo nilikwambia. Hata akipata nani tutamnyang'anya ili sisi tuwe wa kwanza kulichukua na kurudi kwenye dunia yetu. Maana lina vitu vingi sana lile ua. Aliongea Baba Karusi. Mara ghafla waliona watu wa mbele kabisa wanakimbilia mbele zaidi huku wakiita Tyson, jamani, hatimaye tumekupata. Hapo baba na mwana walipata shauku ya kuangalia mbele zaidi na wao, ambapo sasa walifanikiwa kuona hema la kina Sayuki na Tyson. Tyson ambaye alikuwa peke yake kakaa kwenye mwamba mkubwa tu wa jiwe huku hana hata hofu. Ananuzi mimi mjinga huyu jamani. Tayari hapa Deria. Sijui kama atakuwa wangu tena. Aliongea kwa hasira sana Karusi. Hebu tuliza wenge wewe. Yule mtu muhimu sana kwa sasa hivi. Maana njia huku polini hatuijui. Acha tuwe naye tu ili tufanikiwe. Ina maana na wewe baba unaunga mkono wazo la watu hawa jamani? Unaunga mkono baba? Aliongea kwa kushangaa sana na kulalamika pia Karusi. Ndio. Maisha ni bora sana mwanangu. Je, usipokubali kufanya hivi itakuwaje? Malengo yetu tutatimizaje? Maana tunahitaji kuwa na akili kidogo hapa. Lazima uweze kucheza na kipofu vizuri. Sawa baba. Kama na wewe ni msaada wangu upo upande wa wale wengine, nitafanyaje zaidi ya kukubali kila kitu? Mwanangu, kuna muda unatakiwa kujishusha kwa mtu mshamba mshamba ili kujipatia vitu vizuri na maslahi pia. Aliongea Baba Karusi, huku nao wakifika walipo wenzao. Jamani, bora tumekuona hapa. Mimi sibanduki wala sichomoki, nitabaki na wewe hadi nihakikishe natoka salama kwenye msitu wa ajabu. Aliongea bibi mpishi. Hata mimi nipo na bibi sambamba, sibanduki kwako. Tunahitaji timu irudi kama mwanzo. Aliongea Miki. Kwanza kabla ya yote Miki, naomba urekebishe maneno yako, mimi sio bibi mshamba. Sawa, mimi bado piskali. Aliongea bibi mpishi huku akifanya watu wote wacheke kwa furaha sana. Ila tuachane nayo. Tyson, kama kuna kosa jamani, tunaomba utusamee kabisa, maana bila wewe kwenye huu msitu sasa hivi tunakufa. Aliongea binti Nazani kwa kuomba. Wakati huo Deria yeye alitulia kimya, hajui pa kuanzia. Yaliyopita yamepita na sasa tugange mapya. Ndio maana niliamua kuja kuwasubiri hapa, tuendelee na safari. Aliongea Tyson kwa upole sana. Ndio maana nakukubali sana Tyson. Hebu kwanza watu wote kaeni naye niwapige picha ya ukumbusho.
Aliongea mpiga picha huku akitabasamu. Hapo safi mchumba wangu, umeongea cha maana. Aliongea bibi mpishi huku wote wakikaa kwa pamoja na kupigwa picha. Na hapa palivyo pazuri, hakika nikienda kuzisafisha itakuwa babu kubwa sana. Aliongea mpiga picha. Nadhani sasa njaa zinauma, ni muda wa mpishi kutupikia. Aliongea Dr. Miki. Ni kweli hata mimi mwenyewe mpishi inaniuma. Ila samahani Tyson, tangu nimefika hapa sijamuona kabisa Sayuki, kaenda wapi? Aliuliza bibi mpishi. Alikuwepo hapo anapika, ila sijajua kaondoka vipi hapo. Au atakuwa kaenda kuoga mtoni. Naam, aliongea Tyson huku yuko bize, hana hata muda wa kumtazama Deria, ambaye Deria ni kama alikuwa anajisikia vibaya sana. Shosti, mbona kama una mawazo vipi wakati tumefika sehemu salama? Aliuliza Nazani kwa kumtazama Deria. Naogopa hata kumwomba msamaha Tyson, na sijui nitaanzia wapi kwa kweli, nashindwa. Aliongea Deria kwa upole mno. Unaweza sana tu, ila na wewe muoga sana. Sasa wewe mvizie, yuko peke yake, ndo kaongee naye, maana tukiwa wengi kama hivi itakuwa ngumu sana, kama vile anavyoondokaga na wewe mfuate nyuma sasa. Aliongea binti Nazani kwa kumshauri rafiki yake kipenzi Deria. Ninatetemeka maana nilimuona jinsi alivyokasirika vile. Alikuwa kama simba, sijui atanielewa. Aliongea Deria na akaamua kumfuata, ila alikuwa na uoga sana. Hebu acha ujinga bana, mfuate kabla hajafika mbali. Aliongea Nazani kwa kumsukuma aende Deria kule alipokuwa kijana Tyson. Mtu mwoga kama nini? Nilikwambia mimi, moto haupigwi denda. We mbishi, umekiona sasa? Kumbe na Deria mwenyewe inaonekana kaanza kuvutiwa na Tyson, ila andifanye kwa bize. Aliongea yeye mwenyewe binti Nazani, maana Deria tayari alikuwa ameshamfuata kijana Tyson. Alikuwa kamfuata Tyson akiwa katulia kwenye mti wa pendekezo, yani unachuma tunda lake na kuomba kitakacho na kitatimia. Mimi nachoomba nifike salama niendako na nirudi salama pia, na yeyote ambaye nampenda basi na yeye anipende mimi. Naam, aliongea Tyson kwenye mti wa pendekezo, ambapo Deria alisikia kila kitu, ila alimwacha malize, ndipo naye alijitokeza pale huku akiona aibu, ila Tyson yeye atulia kimya tu, kama sio yeye. Kama sio yeye alitupa ile mbegu mahali panatakiwa, na alianza kuondoka, maana alijua Deria naye kaja kupendekeza kitu chake, ila alishangaa na shikwa mkono. Alishangaa. Naomba tuongee kama hutojali Tyson. Na kusikiliza. Hatuwezi kuongea tukiwa hivi bana. Yaani tumesimama. Twende kwenye jabari lile tukae. Aliongea Deria na huku akimshika mkono na kumwongoza hadi pale walipoketi na kuanza kuongea. Naomba unisamehe, maana nimekuletea maneno mabaya asubuhi na kukufanya ukachukia sana. Nisamehe, maana sikuwa na nia mbaya, ila ujuavyo ulimi hauna mfupa. Ndio yakatokea hayo. Naomba unisamehe. Usininunie, turudi kama mwanzo tu. Mbona mimi nilikusamehe tu baada ya hasira kuisha. Ndio maana tuko hapa wote tunaongea. Nakuona kabisa uko sawa, nisamehe bana. Hadi nipige magoti ndio utanisamehe? Basi ngoja nipige magoti. Aliongea kwa sauti ya kutia huruma sana Deria, huku akipiga magoti. Hapo Tyson alimwahi na kumshika mkono. Hapana bwana, usifanye hivyo. Mimi nimekusamehe kabisa, hakuna kitu kingine. Ila mazoea kama ya mwanzo ndo hayatakuwepo, maana nimechoka kubishana na Karusi. Na kingine nimekata tamaa na kile nilichokuwa nahitaji kukipata.
nimeamini siwezi kukipata kutokana na hadhi yangu ni ya chini sana. Kwa hiyo nimeona bora niwache wengine. Mbona unakata tamaa mapema Tyson namna hiyo? Pambania kile ukitakacho, utakipata japo kitachukua muda. Hapana. Wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Sasa mimi nimeona ncha ya nini? Ning'ang'anie bana. Ni kujitesa bure wakati nina kazi nyingi za kufanya na za kufikiria. Aliongea Tyson huku akiwa kamshika mikono Deria. Alikuwa amemshika mikono Deria maana hakutaka apige magoti. Mara akatokea Karusi. Alitokea Karusi. Ah. Naona jinsi mlivyo hapo bibi na bwana eh? Vizuri sana. Ndio maana safari zinakuwa za mikosi mikosi kwa mambo haya ya kijinga kijinga mnayoleta huku. Aliongea Karusi kwa kufanya Tyson atake kumwacha Deria ambaye ndo alimkumbatia kwa nguvu kabisa hadi vifua vyao vikagusana, hasi na chanya unaambiwa. Tyson alimkumbatia Deria. Alimkumbatia ili wivu uzidi kumpanda Karusi. Ah? Hamna hata wasiwasi wenyewe. Mnajiamini kweli? Tyson, sasa huku tunakokwenda nadhani utaramba mchanga muda sio mrefu. Aliongea kijana Karusi kwa hasira sana. Hakuna shida kama itakuwa hivyo. Ila mimi bado sitambui kosa langu kwako mpaka unanichukia sana. Naam, aliongea kijana Tyson kwa upole mno. Hebu acha kumtishia mwenzako bana. Alafu kuna muda huwa unanifurahisha na kunichukiza, kama sasa unanikasirisha sana. Natamani hata nikuzibue sana. Ila basi tu. Aliongea Deria huku akiwa anajitoa kifuani mwa Tyson. Mimi sidili na mwenye mbwa. Sasa nitadili na mbwa mwenyewe. Tuoneshane nani bora. Aliongea Karusi huku akiwa amepaniki sana. Yote sawa kama itakuwa hivyo. Mimi nipo tayari. Ila kaa ukijua demu wako nimemwachia huko. Demu wako yuko huru. Alafu mimi simfuatili tena. Ukishindwa ni wewe mwenyewe na wala hata sio mimi. Aliongea Tyson huku akiondoka zake kurudi kwenye mahema mdogo mdogo. Hakika siku ambayo Deria alikasirika ni leo. Hakupenda maneno ya Tyson, alichukia sana hadi machozi akawa yanamtoka. Kwa hiyo ananionaje mimi? Nimejibembeleza kwake, si ndio? Au anaona mimi najitongozesha? Sasa atajua mimi ni nani na kwa nini nipo humu kwenye msitu. Aliongea kwa hasira sana Deria, huku akiondoka na kurudi kwenye mahema akimwacha Karusi anacheka na kufurahi sana, maana hakuamini ya kwamba wamegombana wapenda nao. Alirudi haraka sana kijana Karusi kumwambia baba yake, maana ndo msiri wake na mshauri wake kwa kila kitu katika maisha yake. Hakika alimwambia baba yake ya kwamba baba, nina furaha sana mwanao, hata siamini kama kweli leo ugomvi umetokea huko. Ugomvi gani tena mwanangu? Hebu niambie vizuri. Baba, Deria na Tyson mbele macho yangu na masikio yangu nimesikia na kuona watu wakigombana. Wakigombana sana, huku kila mmoja akimnunia mwenzie. Kweli sasa kimeumana. Hilo ndo vizuri sana. Nafasi itakuwa kwako mwanangu. Pambania tu kombe, utashinda. Kweli baba. Ngoja nipambane sasa, nijue nini kitakwenda kutokea. Aliongea Karusi. Na usije ukasahau kwamba tunahitaji ua hilo. Ua ndo kitu cha msingi, maana lina thamani kubwa sana kwetu. Usijali baba, mwanao nipo makini zaidi ya sana. Kwa upande wa Tyson ambaye alikula msosi na kunyanyuka na kuongea kidogo. Nadhani tayari kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya safari, hivyo tuanze, maana hata nusu bado tujafika, hivyo tunahitaji kutembea kwa kasi. Aliongea Tyson. Hakuna shida, tutakuwa na wewe, kila mmoja anakuwa na amani. Aliongea bibi mpishi. Nadhani sasa twendeni, kila mmoja awe makini binafsi.
katika kutembea kwake. Naam, alisema Tyson huku kila mmoja akibeba chake, na safari ilianza. Huku katangulia mbele, nyuma yake alikuwepo Deria. Bado alikuwa amenuniana sana. Deria ambaye hakupenda alivyokuwa ameambiwa. Walitembea kilomita nyingi tu hadi giza sasa lilianza kuja. Hapo ndipo Tyson kama kiongozi alisimama na kuambia, jamani, kila mmoja tunavyozidi kwenda ndivyo hatari inaongezeka. Tafadhali kuweni makini, tunaingia kwenye mitego ya ua la ajabu ambalo linamezaga watu, kuweni makini sana. Aliongea Tyson huku watu wakiwa kimya kumsikiliza, ila mpinzani wake kama kawaida yake Karusi akasema, sasa uongo umeuzidisha, ua linawezaje kuwameza watu kweli? Kweli hapo mimi sikubaliani na wewe, alisema Karusi kwa sauti ya kupinga. Na ndipo Tyson akamwambia, sawa, atakayenisikiliza anisikilize, na ambaye hataki kunisikiliza sawa, kila mmoja atachagua akitakacho, alisema Tyson huku akianza safari tena na kigiza kile, huku mbaramwezi ilikuwa ikiwaka kabisa. Walitembea kidogo tu na hapo sasa walianza kusikia milio ya ajabu, ambapo ukisikiliza kwa makini ni kama mtoto analia sana. Tyson yeye alianza kusonga mbele, mara ghafla nyuma yao walisikia kelele za mtu akilia sana. Watu wote waligeuka nyuma kutazama, ndipo walipoona mwanajeshi wa daki akimezwa na ua la ajabu, ambapo likapotea ghafla na kufanya wanawake wote kwenda kujikusanya kwa Tyson na kumshikilia miguu kwa nguvu sana. Tyson akawaambia, jamani, niacheni sasa, maana hapa tulipo tupo kwenye hatari sana, tukileta ujinga tutakufa wote. Hapana, tunaogopa usije kutukimbia jamani, aliongea yule binti Nazin. Tyson akasema, siwezi kuwakimbia, ila tukae standby kwa chochote muda wowote kitakachotokea, aliongea Tyson ambaye alikuwa makini sana huku akitazama kushoto na kulia. Mara ghafla tena kikaibuka kama mzizi wa ajabu hivi. Ulianza kufunga watu ambao kelele zao sasa zilianza kusikika kila sehemu. Kila mmoja alikuwa analia. Wanawake ndo walizidi kumganda Tyson. Hebu niacheni wasaidie watu, watakufa hao, aliongea Tyson huku akitaka kujitoa, ambapo Karusi naye alikuwa kanaswa anapiga mayowe. Deria, naomba nisaidie jamani, nakufa mimi, inanibana kwenye mbavu, nakosa pumzi, aliongea Karusi huku akiwa analia kweli kweli. Ilimbidi Tyson kama mwanaume kutumia nguvu kujitoa pale, maana kilichomuuma ni kuona Sayuki naye alikuwepo kafungwa na mizizi ile ya ajabu ambayo inaibuka tu kila sehemu. Tyson akawaambia, kuweni makini wenyewe, hakuna kuja nilipo, bakini hapo hapo, alisema Tyson akiwaambia wanawake wale ambao waliwakimbia na kuanza kukata mizizi na kisu chake ambacho alirithi kutoka kwa babake. Ni kisu cha ajabu sana ambacho akishindwa kukata kitu. Na kwa sababu maelezo yote aliyasoma kwenye kitabu, haikuwa ngumu sana kufanya kwake. Tyson alianza kumsaidia mmoja baada ya mwingine hadi wote akafanikiwa, huku akiwa analia tu. Wanaume wazima walikuwa wanalia. Kifo sio mchezo, hakuna anayekitaka kifo. Tyson akawaambia, tulieni sasa na mtulize akili zenu, maana naona hampo sawa kabisa, aliongea Tyson huku akiwa kachoka kweli kweli. Asante sana kaka, ndio maana nafurahia kuishi na wewe, mtu mwenye moyo wa huruma, pia umebarikiwa sana. Huu msitu unaonekana unakuheshimu, aliongea Sayuki kwa kumshukuru sana kijana Tyson. Ni kawaida kama naweza kutoa msaada, ya nini nikatae kutoa msaada? Nitajitahidi kila njia mpaka tunafikia malengo yetu ambayo yametuleta huku msituni, aliongea Tyson, ambapo kila mmoja alimshukuru kasoro baba Karusi na mwanae pamoja na wanajeshi wake ndo walitulia kimya tu bila kusema chochote. Mara ghafla ulitokea mzizi na kwenda kumfunga Tyson mwili mzima na kufanya watu washtuke sana, ambapo hapo sasa Karusi alianza kucheka, maana alishindwa kabisa kujizuia. Alicheka Karusi, alicheka sana, akasema, tuone sasa ujanja wako uko wapi, maana unaongea sana wewe. Hivi jamani, huyu mkaka ana akili timamu kweli sasa hivi? Sasa hivi hapa alikuwa analia kwa kuomba msaada, akasaidiwa na Tyson, ila bado anataka mwenzake afe. Kweli kazi tunayo, aliongea binti mmoja aliyefahamika kwa jina la Nazin. Aliongea kwa sauti ya kusimanga na alichukia sana kwa kitendo alichokuwa anakionyesha kijana Karusi.
Mimi nahisi hii vita itakwenda pabaya huko mbele. Na kingine ndo maana kule nyuma Tyson aliamua kutulia kimya kuto kumsaidia. Maana unamsaidia mtu ambaye hana shukurani kwako. Aliongea bibi mpishi. Sikilizeni, mimi hata hainihusu. Maana maneno yenu yanaingilia kulia, yanatokea kushoto. Apambane na hali yake, mimi sina msaada naye. Aliongea Karusi bila kuwa hata na wasiwasi. Mjomba, tunamsaidiaje Tyson? Maana anaumia pale na mizizi inazidi kumpeleka juu na hatujui mpaka umbali gani. Aliongea Deria huku akiomba. Kusema ukweli mimi sina msaada naye. Hivyo ambaye tu yeye ni mwanaume apambane tu kama alivyotusaidia sisi, ajisaidie naye mwenyewe. Lakini mzee wangu sio vizuri hivi. Maana mtu muhimu sana huyu kijana. Wewe Daki, hakuna mwanajeshi ambaye ana huruma hivyo. Fanya kazi yako. Na kingine hakikisheni mnakuwa makini kwa safari. Yule atakuwa kajitoa chambo ili kujua maadui walipo. Aliongea baba Karusi bila kuwa hata na chembe ya huruma, na ndipo mwanae akadakia akasema, safi sana yo baba. Umekomeshaje? Sasa mimi ndo nakwenda kujimilikisha Deria wangu na bila usumbufu wa mtu. Aliongea Karusi ambaye yeye muda wote anamuwaza Deria tu. Alifurahi sana Karusi. Sayuki, fanya kitu. Ndugu yako anazidi kuumia jamani mwenzenu. Aliongea huku akiwa anataka kulia Deria. Usijali. Kule alipo ana kisu. Atatoka tu. Alijibu Sayuki huku naye moyo ukiwa unamuuma sana na hajui nini cha kufanya kabisa. Ndipo walipoanza kukata tamaa, maana hakuna hata dalili ya msaada, huku akiona mizizi inazidi kwenda juu tu. Walizidi kuchanganyikiwa. Deria naye alienda kwa Nazin na kuficha uso wake kwenye kifua cha rafiki yake huku akilia. Deria akawa analia kwamba sitomwona tena Tyson. Wakati na mimi nilianza kumpenda taratibu, moyo wangu ulianza kumkubali jamani, si ungebaki hata kidogo tu. Aliongea Deria huku akiwa analia. Na ndipo shosti yake Nazini akamwambia, jikaze tu Deria, jikaze, yule namwamini atajikomboa, hivyo ondoa wasiwasi, na akirudi sasa umwambie kama unampenda kweli, sio unamficha ficha tu. Aliongea Nazini huku akiwa anamtuliza mwenzie, na kabla hajaongea chochote Deria, mara walisikia kishindo cha kuona Tyson kadondoka kutoka juu huku kazima kabisa. Hapo kila mmoja alimsogelea kwa kumwangalia, alikuwa kimya. Tyson alikuwa kimya. Ha? Tayari huyu kafa huyu, tumzike tu. Aliongea kijana Karusi ambapo hakuwa hata na huruma kwa wenzake. Hebu tulia. Huyu ni mzima huyu. Ila kazimia, mchukueni haraka na tumuingize ndani kwenye hema lake. Nataka kumpa matibabu. Aliongea Daktari Miki haraka sana. Sayuki bila hata kusubiri msaada wa wenzake alimbeba Tyson na kumuingiza ndani kwenye hema lao. Wengine tunaomba mbaki hapo nje, aingie Sayuki tu ndani. Aliongea Dr. Miki. Kwa nini huko ndani? Kwani mnawanga? Au mpaka mjifiche? Fanyeni tiba kila mmoja aone. Aliongea Karusi. Hebu kwa kana maneno ya stara wakati mwingine. Ndio maana hampatani na Tyson kwa sababu hiyo hiyo. Kujifanya unajua tu, kumbe hakuna kitu. Aliongea Deria ambaye alichukia sana maneno ya Karusi. Unajua hata mimi kuna muda namwangaliaga tu Karusi, ila anashindwa kufanya chochote na baki kimya tu kutokana na hasira, hatunaweza kugombana bure na tukaleteana mengine hapa. Aliongea mpiga picha. Tumwacheni, maana tukiendelea kumwongelea yeye atajiona sana, kumbe hata sura yenyewe mbaya kama nini. Alikazia Nazin kwa hasira. Na kutamanigo mwanamke wewe. Ila basi tu, siku utajaa kwenye 18 zangu, ndio utajua vizuri mimi ni nani. Aliongea Karusi huku akiwa anaondoka zake. Na nguvu wewe nazo za kupigana, maana usije kuwa maneno mengi tu mdomoni.
Aliongea binti Nazin huku akimpandisha na kumshusha kijana Karusi